Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Mkora wako pamoja na MCA na hata ofisa na huyu ofisa usimwamini.
Hii. Unasikia?
Usiamini huyu ofisa. Hata yeye wako pamoja na MCA.
Hawa watu wamepanga hii maneno.
Hakuna kitu tumepanga.
What do you do, eh? Unaona nini?
Wanataka kuharibu station yote,
Joyce na
Hakuna kitu tumepanga.
waharibie polisi jina.
Joyce na daktari, eh? Eh? Joyce imetoa information yako.
Eh.
Na nilikuwa tu nataka kuconfirm kitu fulani. Daktari, usisahau niko na simu yako.
Naam. Ndio, na nimekubali.
Na sijalala, nimeshinda nikichunguza simu yako. Na ile evidence iko kwa simu yako is enough kukuweka ndani. So for now, you will be our guest tonight. And hajakataa, haja resist.
Hapana, hii ni
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Afisa, hata ndio huyu.
Nzuri umekuja.
Amefika, amejaribu, amekimbia.
Hiyo nilikuwa tu nilipotelea leo.
Hapana, ni ile shughuli tu.
Yes.
Ndio.
Habari yako?
Kwa salama kabisa.
Ndio.
Nimekuja.
Karibu.
Nashukuru.
Nafikiria hautakuja. Naona kama utakataa.
Nilikuwa nimewaahidi mkinihitaji wakati wote nitapatikana.
Na hiyo ni nzuri. Unajua ukicooperate hivyo, Kama ninako haitakuwa ngumu hivyo.
Kweli.
Si ndio?
Kweli.
Huyu mama unamjua?
Namkumbuka akiwa hospitalini.
Okay.
Wewe unamjua?
Unamjua officer?
Namjua.
Mlikuwa naye?
Tulikuwa naye.
Mlikuwa pamoja? Sasa endelea na ile uchunguzi ya jana tulifanya naye.
Eh.
And nimekuita hapa. Si niko na simu yako? Na nikuahidi nitakurudishia simu if you cooperate, okay?
Uko na simu yangu? Yeah.
So tunaendelea na uchunguzi, tumefanyia uchunguzi hiyo simu and utajulia tu mbele. Tukiendelea utajua ile kama kuna anything fishy kwa simu ama
Kila kitu iko sawa.
kila kitu iko sawa. Lakini nilikuwa nimekuambia nikurudishe nyuma kidogo.
Kweli.
Ile tulifanya hiyo sample yangu na yeye. Nikwambia sikuridhika. Lakini wewe uli insist ukasema you are professional. Your results huku kuna vile uli.
Na zilikuwa tu vile ambavyo ulivyovipata ndivyo zilivyo.
Na nikakwambia na what if nikimuita huyu and then pengine hakuna information fulani anajua. So nikakwambia what if nikimuita huyu then hata tusikie ni nini anajua.
Hata tukiachana ilikuwa yeye mwenyewe aje aseme nini ambacho ako nacho. Juu kila mtu labda mimi niko na uhakika wangu pia.
Please. Huyu unamjua?
Vizuri.
Okay. Namkumbuka kama nani?
Daktari.
Right. Nilikuwa na confirm hiyo tu, najua ilisemekana hauko sawa. Nakumbuka? So alisema hivyo.
Niko sawa eh.
Alisema hivyo. So
Daktari ni alinifanyia test.
ya lazima ninge confirm ndo nijue na ama aje officer.
Hapa yangu iko sawa.
Ni hivyo, acha mama iseme ukweli.
Unajua kwa faili ya malawyers alisema huyu ni
Eh. Ai,
mwendawazimu.
Alikuwa traumatized sana labda.
acha mama aongee atuambie hii maneno sasa.
Sasa nisema kuna information fulani inaweza tusaidia. Sitaki daktari aone kama namuonea ama kuna upande fulani naegemea. So
Okay.
daktari, najua before uanze Joyce. Mimi siwezi tegemea ile rumors ama ile kitu nilisikia.
Kweli.
So si hatufanyangi hivyo kazi, unapenda yeye mwenyewe akielezea ukiwa huku. Si ndio?
Kweli.
Ni kweli iko hapa. Ofisa huyu ni daktari na ndiye alinifanyia ile test, na vile alifanya test ikatoka negative, lakini wakaenda wakaifake, na mimi nilisikia wakiongea na wakili.
Daktari, unasikia hapo vizuri?
Naam. Nimepata jibu.
Amesema results ilitoka ikiwa negative Na ulikuwa na expect result gani by the way?
Mimi nilikuwa na expect negative.
Nikuuliza tena.
Haikuwa kitu ya ukweli.
Nasikiza the victim mwenye mnamuita the victim, this was the victim
Officer.
Pastor,
10, si ndio? Lakini sasa anasema hata hiyo result, yani alikuwa anajua ukichukua hiyo sample, yeye alikuwa anajua lazima itoke negative.
Yeah. Na mama usidanganye hapa. Hapa ni uongee ukweli, usiongee uongo, si ndio?
Mimi hapa hakuna mambo na kudanganya, mimi naongea
Na
Hiyo unasengea ni kweli?
ukweli.
daktari, nikuulize, huyu mama kuna venye mwai tuseme mwai kuongea naye after that kwa simu, like mna communicate naye?
Naongea ukweli yote.
Hatufanyi any communication.
Hujafuatilia?
Hakuna. Baada ya hapo wale ambao wanafuatilia ni nurses ambao wanajua hali yake na
So now that huyu amesema hizo results anajua ilitoka negative. Is it true? Nani anaongea ukweli hapa?
Ongea, ongea ukweli, ongea ukweli daktari.
Hakuna ile uhakika iko.
Eh?
Officer, unaona vile watu wanatuwestia time. Nani anaongea ukweli hapa?
Sasa nani anadanganya?
Result ilikuwa negative.
Mama unadanganya?
Mngesema tungekuja na all the documents, the files zote zipo ambazo pia wewe mwenyewe ulipatiwa.
Siku hizi files eh?
Kuna baki na kuna nakala inabaki pia kule hospitalini.
Siku hizi files hata inafojiwa. Like huyu sasa tukiwa hapa, ama mawakili wa MCA wako na medical report.
Yeah.
Huyu alipimwa ana akili nzuri. Mimi mwenyewe officer, unajua nilimchukua huyu nikapeleka akapimwa mahali fulani, sitaja, kaonekana negative. Huyu akili yake iko sawa. So siku hizi hata medical report au madaktari wako na medical report original imewekwa stamp ya hospitali fulani.
Hebu ulize mbona walikuwa wanadanganya?
Mimi niko na original. Yani ana hata historia eti ambayo ilikuwa na akili. So siku hizi hata hizo medical reports pia.
Hiyo siku labda hata akipelekwa, unajua hata akiletwa hospitalini alikuwa traumatized sana, so huenda bado inachangia. Unajua kufika kule hospitalini akawa yeye labda ile information ambayo anapatiana hapa ni tofauti sana na yenye ambayo labda sisi ambao tulitoa kama watu ambao wamehitimu pale.
Sasa unaona daktari tunaanza kusema ile traumatize ile vile iliandikwa.
Nani anaongea ukweli yote?
Na unajua daktari anajua ile anajua anacheza na kazi yake.
Ama ni yeye huyu mama anadanganya. Hii unajua mama siku hizi wanaweza kudanganya pia. Hii mama inaweza kuwa anakudanganya. Mama ni ukweli?
Hakuna mahali naegemea, lakini like
Eh?
Amesema kuna mahali amesema ati alisikia sauti ama alisikia labda kule tukiongea.
daktari
Sasa hapo ndipo labda hata mimi mwenyewe sijapata alisikia wapi hayo maneno. Kila kitu hata mambo yote
alisema alisikia sauti mkiwa. Okay, hebu elezea ehe.
Nilisikia na si kusikia,
inakuwaga pole pole.
Aha.
nilisikia na nikawaona na macho yangu mimi nikiwa na wakili.
Lakini hiyo siku ya hospitali nikiweza kumbuka vizuri,
Wakaambiana aje?
Wakasema wanataka kufake hiyo result ndio ushikwe, juu MCA anakimbiza hiyo mambo sana, anataka wewe uwekwe ndani.
Ndio niwekwe ndani. Sasa wacha nikule daktari. Yeah. Tumekosana na yeye, tumekosania nini na wewe?
mimi hata tulijuana juzi, hatujajuana sana.
Sasa ni nini like?
Mimi sina ati ile niko na jambo ambalo ati labda nataka uumie, sina lolote lile.
And then why fight me? Why fight? Mbona ukanifight? Na mbona ukajipata ukaingia kwa ile vita yenye si yako?
Unajua, narudia, ukija hospitalini pale nini nafaa ifanyike? Kazi yenye nilipatiwa ndio mimi nilifanya. Unaona?
So
Hiyo kazi ndio nilifanya. Baada ya kufanya nini natarajiwa ni matokeo. Matokeo ilitoka vipi? Jinsi yalivyo ndivyo navyoitoa.
you know the risk, yeah? Uliingia kwa ile mambo ulishikana na watu, wacha nitumie neno majambazi, na you know the risk, eh? Sasa nani atakuokolea? Kazi yako ikienda.
Nahitaji sana kazi.
Uliongwa pesa ngapi?
Hakuna pesa ambazo zilihongwa. Narudia tena, mshahara mimi naupata unanitosha.
Daktari anachezea kazi yake.
Daktari,
Unajua nini?
Nani anaongea kweli hapa?
usidanganye serikali.
Ni vile jinsi ambavyo nilisema ndivyo bado nabaki na hayo maneno.
Itajulikana tu. Na wewe mama, tunataka ukweli hapa. Tunataka ukweli.
Unataka ukweli?
Usilete mambo ya fiction. Sababu sasa hiyo story ikienda ipatikane unadanganya, uko kwa hatari, utakuwa ndani.
Ofisa, unajua nini? Hata kuna kitu sikuwa nimekuambia. Huyu ofisa rafiki yako walikuwa wameniita wakiwa na daktari. Unajua hivyo?
Hebu ati
Walikuwa wameniita. Na vile wameniita walikuwa wananiambia acha kunifanya hivyo, nasema ukweli.
officer, hiyo ni mambo gani nasikia?
Nasema ukweli.
Hii sasa, hii ni vile tu wamekufanyia hawa watu.
Huyu ofisa kwanza ujue
Hii ni cartel, hii ni cartel.
Wanakuframe, wanakuframe.
wako pamoja na MCA huyu.
Wananiflame pia, si unaona?
Choice. Are you trying to kuleta confusion?
Si nikwambia hii maneno ni kubwa hii. Hii ni maneno kubwa.
Hapana, hiyo ni ukweli yote hiyo.
Hata unajua jambo lilipo, ulisema
Alikuwa na nani na huyu?
Walikuwa wote wawili.
Ha, daktari, nini mna discuss?
Leo akanipigia simu, hata sijui namba.
Like
Uniambie hii namba ni onyesha. Hii namba ni ya nani?
Hii. Kwa nini sasa hii namba, hii namba?
Chemo, shika hii.
Nilikwambia si nilikwambia nitasimama na wewe mpaka mwisho.
Nilikwambia nitasimama naye mpaka mwisho.
Hiyo ni mambo.
Unaona hii?
Hiyo tutaongea sasa, James.
Hii maneno
Walikuwa wameniita
Hiyo tutaongea. Wacha sasa, unaona kitu iko.
ana fix.
na wakaniambia, unajua
Joyce.
Ama umepanga na daktari?
wameniambia
Daktari umepanga na
Hakuna jambo.
Joyce, iko hivi
huyu mama?
Unajua mama kuna shida na mental.
eh?
Umepanga na huyu mama?
ati niko wewe kwanza, wewe wacha
Kuna shida na mental.
Hapana.
Si ndio?
kuniekelea mambo wewe. Wewe.
Hebu tulia hapa sasa.
Tulia.
Okay, iko hivi.
Wamepanga na
Niko na shida
Order.
huyu mama sasa hawa.
wapi?
Order. Hapa sasa kuna shida.
Yeah.
Eh? Tunajaribu kusolve shida, issue, kuna issue ingine ina arise. So msijaribu kuconfuse hii kitu tunaongelea hapa.
Wameniambia hata walikuwa wananipea pesa ati ndio nikubali wekwe ndani. Huyu ofisa ananiambia nikubali hii mambo ya MCA na wananiuliza kwa nini nakataa kuchukua pesa ya MCA.
Officer.
Ni ofisa wangu hapa na daktari.
Na ni kwa nini nasimama na wewe? Wote wawili walikuwa pamoja.
Bwana ofisa?
Na niko mpaka na video.
Okay, sawa. Joyce, iko hivi sasa.
Usikize huyu mama.
Sikia za Joyce. Hii mambo mtaconfuse itakuwa mbaya kabisa. Daktari, let me ask you something, eh?
Huyu mama
Mimi sikuwa pamoja na nyinyi juu nataka ofisa apate haki.
Yeah? Mlimuita huyu.
Mimi nataka hata unifanyie aje sikuogopi.
Ulisema ulifanya haki. Sasa ni mambo gani hiyo?
Unaona mpaka venye ananifanyia mimi sikuogopi,
Hiyo ni mambo gani?
Ndio
sikuogopi,
Joyce.
tunasema.
sikuogopi. Ona venye ananifanya unaona venye ananitishia hapa?
Joyce. Joyce, tulia.
Mimi simuogopi. Mimi nasema ukweli.
Tulia sasa. Nataka kusikia hapa. Hapa kuna shida. Unafanyia nani kazi?
Mimi simfanyi yote, nafanyia kazi facility ambayo imeniajiri.
Anafanyia MCA.
Mmeweza kukutana na officer without my knowledge? Okay. Sasa hiyo tutaongea. And then mkamwita huyu. Nini mlikuwa mnajaribu kufanya?
Huyu hakuna jambo ambalo tuseme ako nalo ambalo anasema.
Let me advise you. Usijipate, haja nikwambie. Hii kesi ni kubwa.
Na wamesema na hata ameirudia hiyo kitu na nikamuuliza, akairudia na akasema hiyo test ilitoka negative.
Na naomba Mungu usijipate kwa hii kesi. Walai.
Ni vile wanataka wewe uwekwe ndani juu umetuma MC asipate kura zake na anataka kupata kura.
Sasa daktari, nikuulize.
Hiyo ni mambo ya unasikia venye wanapanga?
Sio mambo ukiniambia vile
Unasikia venye
Hakuna.
nimekuita.
wanapanga?
Mlikuwa pamoja.
Jana silikuachilia, silifungua pingu.
Mlikuwa pamoja nyinyi wawili.
Yeah, nikakuachilia. Na nilikwambia ukiongea ukweli, ukicooperate, hii yako itakuwa ngumu.
Unajua venye huyu ofisa amenisaidia ndio muweze kumharibia maisha.
Itakuwa rahisi.
Sasa unaharibu yangu.
Mnajua venye ofisa amesimama na mimi.
Unaharibu yangu mama.
Lakini
Sasa
Ati naongea ukweli. Mimi naongea ukweli.
Jinsi ambavyo unaharibu pia yangu iko pia hatarini.
Na iko hatarini, ya ofisa ndio iko hatarini juu mnamwekelea mambo hata hajafanya.
sasa hiyo yako ni wewe unajiharibia. Ni wewe unajiharibia hiyo kazi.
Mnamwekea kitu hata hajui.
So nataka nikuulize
Lakini
Mbona
swali moja.
result
mnamharibia maisha?
Joyce, nyamaza.
tulimpatia results zake. Hata wewe ulipata na ukapata ilivyokuwa.
Nataka nikuulize kitu.
Hii result ilikuwa negative.
Nataka nikuulize. Eh? Huyu alisema aliwaona na wakili. Mkiongea, ukimwambia yes, the result is negative, but walisema watafanya nini?
Wakasema wanataka kuifake.
Kuifake. That's why wakili alinicall.
Ndio ikuwe original. Ati ndio ikuwe
So mimi niliingia kwa hiyo mtego. Juu wakili alinicall akaniambia kuja, if you want to prove the point, eh? Kuja upimwe. So mlifanya aje? Ulichukua sample yangu ukafanya aje, daktari?
Sample yako tu hakuna kitu ambacho ilifanya. Si ulikujileta jinsi ambavyo
ongea, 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 ongea ukweli.
Daktari.
ulikujileta wewe mwenyewe binafsi.
Unajua
Sample ilienda wapi?
Sample
daktari na
Mlitoka nini?
zake, sample narudia na nimerudia mara zaidi sana kusema matokeo uliyopata hao ndio yako.
Hmm?
Jinsi ambavyo tulivyomtibu, tulimtibu vizuri na akaenda nyumbani na akapona.
This is the victim.
Unaona?
mimi hakuna kuna pahali nilikuwa
Sahi hata wewe unajua huyu alitishiwa. Huyu alikuwa ametishiwa.
Kama labda huenda pia ametishiwa aje
Sahi ni yeye mwenyewe anasema hiyo ilikuwa fake.
na niseme ukweli yote.
atuwekele sisi.
Unaona hao wenye nilikuwa nakwambia walikuwa wanakuja kunitishia. Ofisa alikuwa mmoja wao.
Unasikia kabisa.
Wanafanya kazi pamoja na MCA.
Hawa watu wanataka kuharibu, waharibie askari kabisa. Hii maneno yote. Si unasikia?
Wanafanya kazi pamoja na MCA huyu.
Unataka kumaliza station yote mama.
Sasa usikuwe mmoja wa wale wenye na officer.
Unaharibu station yote wewe.
Mimi siharibu station, nataka haki, haki ya ofisa ipatikane.
Na uongo uongo.
Huyu ofisa amesimama na mimi, amejaribu kunisaidia na mimi siongeagi uongo.
Hapa sasa nyi wote mnani confuse. Kutoka kwako officer hadi Joyce. Sasa hapa ni kama I am alone, eh? Hakuna sasa mtu mwenye naweza muamini. Lakini hiyo officer yako tutaongea tujue.
Ofisa uniambia venye
Hii hawa
Hapa usijipate hapa. Hapa ni pabaya.
uniamini?
hawa ni fiction.
Naona mimi vile nilijipata kwa hii kesi.
Wana venye walikuweka ndio wananiweka sasa.
Nilikuwa I regret mbona nikaingia kwa hii kesi.
Si unaona wameshikana wawili, daktari na nani? Si unaona? Hawa wawili.
Unajua huenda amelipwa pia aje atuharibie, aniharibie jina.
So ninyi mnatuchanganya.
Naharibu jina.
Unaona?
So ni Joyce na daktari mnatuchanganya.
Hawa Joyce na huyu daktari kuna vile wamepanga hawa. Nataka kuharibia polisi yote.
Mimi nimesema ukweli yote, hakuna kitu nimebakisha. Hiyo ndio ukweli.
Nami yangu ni hiyo hiyo na inabaki hivyo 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 kuanzia jana.
Hakuna hiyo kitu ni mimi nilisikia.
Mimi ni mwaminifu kwa kazi yangu.
Ofisa,
Daktari, ningefungwa chumba, okay, pengine naweza fungwa.
Naam. Unajua una familia na siwezi,
Ningefungwa nifutwe kazi. Ungefaidika na nini?
hakuna jambo lote nitafaidika nalo, jambo la kwanza. Hata juu sababu wewe kwanza si adui yangu, hatujuani sana.
Tena nashindwa.
Na
Tulipatana nawe kikazi.
Eh?
Hakuna jambo jingine ambalo liko hapo kando yangu.
officer, sasa niuze mama.
Unaona?
unaona unaweza fikiria ni uongo.
Nikisema huyu niongee vibaya kuhusu huyu, ongee vibaya.
Hebu angalia hii video.
Alafu let me tell the truth, eh? Yeah. Kuna video. Officer, nikuulize
Nasema ofisa.
hii video nakumbuka Jose vile kulienda. Tenda viral.
Ni video gani hiyo?
Ndio wanza tena kunilaumu sasa hii kesi. Kitambo hii kesi nilianzisha kitambo ishe. Ni maafisa wangapi watakuwa wameenda nyumbani?
Sasa kama hii cartel ni kubwa hivi, hii ni cartel ni kubwa.
This a cartel.
Hii itatumaliza sisi wote.
Na usiwahi jipata ukiwa umeside na wao. Let me advise you.
Siwezi side na majambazi.
Ameside na wao na ni yeye
As my colleague and
Siwezi side. Yeah.
alikuwa ananiambia
as a friend.
I can never do that.
anafaa kukubali present.
Daktari naye anakuwa advice.
Bwana officer.
Yeah? Kama hii umeingia ndani vizuri, ujue hakuna kutoka na ni mbaya.
Nami
Na kama unataka kudanganywa ushikane na watu, wacha nikwambie utaumia.
Hawa watu ni cartel. Hii ni cartel.
nabaki na ule ukweli uko. Naye pia na anasema ako na ukweli wake.
So nani anaongea kweli kati yenu?
Simeona video venye walikuwa wanaongea na wakili.
Nani anaongea kweli?
Unajua hatuwezi, kuna mambo huwa tuyaamini sana sababu mtu anaweza edit video.
Si umeiona? Si umeiona?
Hata kama CCTV ndio imewekwa pale, utaedit vizuri sana na uweke
Haya.
Huyu mlimuita kufanya nini?
vitu zake hapo. Tulikuwa nataka kujua kuhusu hiyo mambo inavyoendelea, tujue ukweli upande wake pia.
Hivyo walimuita hawa.
Nisikia umenini. Unaona what is there?
Kwa hivyo mnakutananga.
Huh?
Mnakutana.
Unajua sasa lazima
Alafu mkaongea mkajua mimi ndio mtaniweka hapo. Sasa wewe
Daktari.
Si umeona video yote?
Unaona daktari, unaona kama hii tuko kwa mchezo.
ndio.
Si ndio? Cha nikuweka pingu na kutoa.
Ah, hii.
Hakuna tu ule mchezo upo.
Pana.
Ni kweli. Mambo yote ni hivi ilivyo ndivyo nimeyasema yote, hata nikirudia nitakuwa nikijirudia.
Hivi anafaa hii maneno aseme ndani kabisa.
Huyu
Nitakuwa
Sababu
daktari ni mkora, wako pamoja na MCA na hata ofisa,
nikijirudia.
hii unasikia?
na huyu ofisa usimwamini, usiamini huyu ofisa, hata yeye wako pamoja na MCA.
Hawa watu wamepanga hii maneno.
Hakuna kitu tumepanga,
What do you do, eh? Unaona nini?
Wanataka kuharibu station yote,
Joyce na
hakuna kitu tumepanga.
waharibie polisi jina.
Joyce na daktari, eh? Eh? Joyce imetoa information yako.
Eh.
Na nilikuwa tu nataka kuconfirm kitu fulani. Daktari, usisahau niko na simu yako.
Naam. Ndio na nimekubali.
Na sijalala, nimeshinda nikichunguza simu yako. Na ile evidence iko kwa simu yako is enough kukuweka ndani. So for now, you will be our guest tonight. And hajakataa, haja resist.
Hapana, hii unajua ni jambazi hii.
Kaa hapa.
Hiyo ni jambazi.
Usijaribu kukimbia. Kaa hapo, utulie hapo. Kaa hapo. Kaa hapo tu vizuri, tulia hapo.
Mimi niko siwezi simama na huyu.
Sasa wewe na wewe
You look smart na pingu, uko smart
Ofisa afanye
unaleta maneno gani hapa?
sana. Sasa Joyce, kwa hivyo so hizi mniacheza ni deal nacho, si ndio?
nataka ofisa apate haki yake.
Hiyo information nimenipea imesaidia, lakini nataka ujue kwa sahi hakuna mtu namwamini.
Ni sawa,
Sasa utanielewa nikisema hivyo, si ndio?
ni sawa, naelewa, nakuelewa.
So wewe uko na mtoto mdogo and your condition, so unataka uende.
Sawa,
Uende kimbia nyumbani. Nikuhitaji una respond.
ni sawa, nakuja.
Si ndio? In case of anything nipigie simu.
Ni sawa.
So just go home. Sawa officer.
Ndio mama.
Ah, unataka kuna swali kwa mama au kama kuna swali yote kabla hajaondoka?
Alafu nilikuwa nataka kuambia hii mama. Hii msiharibie serikali jina.
Mimi siharibii serikali jina. Mimi naongea ukweli.
Usiseme mambo ya uongo mbele ya maofisa.
Mimi naongea ukweli. Mimi naongea ukweli.
Utaharibu ni serikali jina.
Nini?
Ofisa.
Nikwambia ukae pale.
Hata dakika tu kidogo tu, dakika 3 zenu naomba.
Ndio.
Acha niwaulize kitu.
Ndio.
Mengine nataka kuona hii. Ama nikuulize swali na ukinidanganya. Umemwita huyu mama mkiwa na officer?
Mama nimemuita.
Mbona mkamwita?
Tulikuwa tunataka kujua pia upande wake, uhalisia wake uko aje.
Mnamwita aje kama si yuko? Hii ilikuwa kesi yangu.
Nilikuwa kesi, lakini pia ni mhusika mkuu.
Officer, unasikia kitu hiyo naongea?
Hii maneno ya huyu sijaielewa vizuri. Kwani unachunguza hii kesi?
Wanaweza kuwa wamekudanganya.
Hawa.
Mtu professional kama daktari kama anaweza kuwa amekuingiza box, mkuje muite huyu na unajua ni makosa.
Hawa daktari hawezi niingiza box.
Huyu mama unajua ile mambo alinifanyia. Eh?
Eh.
Na unamkuta na nilikwambia huyu unakutana na yeye kwa kamera. Huyu unamuita aje? Mkuje sijui wapi na huyu.
Aya, amenipigia simu
Au akishikana.
Hawa.
amenipigia simu na akaniambia anataka tupatane na yeye before mpatane na yeye.
Hawa. Eh?
Haya.
Ah.
Unataka kusema nini? Ndio tunataka uende ukae pale. What you have to say?
Unasemaje?
Ndio manake nimekuja nimesema mnifungue kwanza. Nitawaambia yale mambo yote ambayo yanaendelea.
Ongea. Ukiwa na juu.
Ongea ukiwa na hiyo ita.
Hii nitakufungua. Jana silikufungua.
Na usiongee uongo sababu unaona mumetrain uongo. Unakuja kutudanganya hapa.
Ongea. Unajua zaidi kila mtu ajitetee. Nani zai yako kwa pingu?
Mimi ndiye niko ndani ya, mimi ndiye niko kwa pingu.
Si ndio? Na siku alikuwa kwa pingu.
Basi ongea na uongee ukweli.
Eh?
Uongee ukweli wote.
Yeah. So What is it? Ni nini uko nacho? Ile information uko nacho ungependa kuniambia?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.